Naam, mbali na hayo ya kuwalinda watoto, shule ya upili ya wavulana ya Kamusinga imenufaika na mfumo mpya wa kidijitali ambao utawawezesha wanafunzi kufanya utafiti mitandaoni. Mfumo huo wa kidijitali utawezesha shule hiyo kuendelea kuwa miongoni mwa shule ambazo zinafuzu katika mtihani wa kitaifa.
Shule hiyo ya upili ya wavulana ni miongoni mwa shule nchini Kenya ambazo zinafanya vizuri katika mtihani wa kitaifa, na hii inadhihirika wazi baada ya shule hiyo kunufaika na mfumo mpya wa kidijitali ambao umewezesha wanafunzi kufanya utafiti mitandaoni. Collins Jansen, ambaye ni afisa wa teknolojia ya mawasiliano kaunti ya Bungoma, ameelezea kuwa kwa sasa taifa linapiga hatua na kuhamia katika mfumo wa kidijitali, huku akielezea kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha sekta ya elimu inafikia katika kiwango cha kutumia mfumo mpya wa kidijitali.
At the sub-counties, we have the optic fiber moving across all the sub-counties, and this has brought a lot of impact in terms of digitization of records in government departments, also in terms of internal and external communication.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema kuwa kuwepo kwa huduma za internet kumewezesha shughuli shuleni humo kufanyika kwa haraka, akidokeza kuwa idara ya masomo ya kompyuta sasa inaweza kuwafunza wanafunzi vyema bila changamoto. Kauli yake mwalimu mkuu ilitiliwa mkazo na wanafunzi walioeleza kuwa wanaweza kufanya utafiti wa masomo ya kisayansi na kukuza uelewa wao wa somo hilo hata zaidi.
We want to appreciate the effort of the government to give us internet. We also have another computer lab where teachers are able to do ICT integration. And this has assisted us to be able to be current as far as issues of research are concerned.
The internet has helped us to expand more on our academic issues, like going to research.
Fanuel Werunga, kiripotia Kurunzi Mashinani.